Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na BABALEVO. BABALEVO amerudi tena na ujumbe tena mwingine ambapo jamaa ni ameguswa kweli kweli na issue ambayo inaendelea, sakata ambayo inaendelea la Rita na DIAMOND Platnumz. Rita anavujisha mavitu mbalimbali huko. BABALEVO bwana naye amekuja hapa kumvaa Rita. Ujumbe wa kwanza anasema ndoa ya Lukuga inashambuliwa na shetani. Najiuliza huyu nyang'au katokea wapi tena? Nimekata tamaa kabisa walai. Hawa wazazi wangu hawatafunga ndoa kwa kweli, maana juu moto chini moto, wanaungua katikati. Ujumbe wake wa kwanza. Ujumbe wake wa pili anasema walipoanza tu kuzagamuana na Lukuga, basi binti kodi kaisha, binti nywele zikafumuka, mamake binti akapata shida ya moyo, sofa zikawa hazifai, TV ikawa ni ndogo akataka kubwa, Lukuga akajitoa akakimbia zake. So huyo ni BABALEVO anasema kwamba Diamond alipoanza kuzagamuana tu na Rita, Rita nywele zikafumuka, Rita kodi kaisha, Rita mama yake akapata shida ya moyo, Rita masofa ya kufaa ndani tena, Rita TV ikawa haifai, ikawa ni ndogo akataka kubwa. Lukuga akasema we, akakimbia. BABALEVO akasema kwa muda mchache binti alitaka kuhamishia njaa zake zote kwa Lukuga, nikamshauri mzee tukimbie walai. Ujumbe wa pili, ujumbe mwingine wa mwisho ambao BABALEVO akauandika akasema kwamba baada ya wiki tatu alivyoomba mtaji wa kufungua kibanda cha M-Pesa, nikaona mwizi mbwa huyo. Baada ya wiki tatu alivyoomba mtaji wa kufungua kibanda cha M-Pesa, nikaona mwizi mbwa huyo. Anasema naitafuta ile macho matatu uliomnunulia kwamba naitafuta ile macho matatu ulionunuliwa na mzee wangu, mwehu mkubwa wewe. BABALEVO naona ameamua kumshambulia kweli kweli huyu binti. Sasa hapa comment za watu ni nyingi kweli kweli. Yakasa kwamba jamani, video nzima zipo kwenye akaunti yangu. Hili tukio na wewe kwamba hili tuko na wewe, tunamtetea mwanetu. Anasema kwamba kenge hizi chuo zinatutesa sana, zinafata wa baba. Huyu akasema kwamba kumbe alimsaliti mama. Ukai na siri kabisa mzee baba. Ulifanya la maana kumwambia Nasibu akimbie. Kuwa na adabu wewe kwa baba yako. Lukuga kwamba Lukuga akapiga away away mbio nyingi. Yakasema pia kwamba kuchezea kwamba akachezea za kichwa Zuhura hakuna piga kwenye kichwa bado anapumua. Yakasema kwamba tatizo ya majukumu yalizidi. Yakasema kwamba wadada mjifunze, muda mfupi tu mnataka shida zote mwanaume azitatue. Kumbe ulikuwa unajua. Anasema kwamba muiteni Zuchu aone mwanae mwenyewe akamsaliti. Ukiwa mzuri halafu huna akili zitakazoumia ni sehemu za siri. Kwa hiyo kumbe mnakubali kuwa Zuchu alikuwa anashia mapenzi, kwa sababu kwamba kama tu Simba akakimbia majukumu, mimi ni nani jamani nishindwe kula nyoya. Anasema kwamba 9 10 ile pisi ni kali mara 50 zaidi ya Zuchu. Kwa sababu kwamba nani huyo? Tuambie sasa kuhusu mimba. Kwa hiyo ana watoto au mapacha au nini? Yakasema pia kwamba Simba alishangaa hadi kibaraza, kwamba Simba alishangaa hadi kibaraza kilichakaa. Kasa kwamba ndo wanapokwama mademu wengi sana ni hapo tu. Wanawahi sana kuomba na kupiga mizinga watu. Kama Lukuga alikimbia shida kama Lukuga alikimbia shida, kilichomrudisha ni nini? Alitaka awe na kwamba alitaka awe na mtoto bulebule. Yakasema pia kwamba si unasemaga Lukuga ana hela, sasa mbona hayo mambo ni madogo madogo tu. Yakasema kwamba ila fundi majumba bwana. Katika maisha bwana, ukiwa na pesa unahitaji mtu wa kukupigania kama BABALEVO. Kwa sababu kama wewe ulivyokimbia kwa comedian, kama wewe ulivyokimbia kwa comedian, mlikuwa mna michezo na babako mlezi. Yakasema kwamba kumbe ulikuwa unamsaliti mama yako BABALEVO, mtu wa hovyo kabisa wewe. Yakasema kwamba sasa wewe utakuwa na kwamba sasa wewe utakuwa na mwanaume kama Diamond alafu uangalie TV ya inchi 32 kweli?
Kwa sababu kwamba wewe unaongea tu, ila inaonekana yule binti alimpenda sana Simba lakini kwa kuwa Simba hakuwa na plani naye akawa anamfanyia vituko tu kama kulala na Fantana hoteli moja, yeye kuachwa kisa ana period na vingine vingi. Ila Diamond alipita tu hakuwaga na malengo naye, maskini wa watu, binti wa watu. Yakasa pia kwamba kama Mondi tu kodi anakimbia halipi. Sawa kwamba mimi ni nani jamani, akaunti yangu kwamba mimi ni nani jamani, na akaunti yangu sio kama ya Diamond inaosoma mabilioni ya pesa. Mimi ni nani jamani, nitume hela kwa side check. Sasa kwamba Lukuga huwa anakaaga mbele kwenye matukio, kwenye mikutano yetu sisi uwabata. Anasema kwa hiyo huwezi kuingia mkenge, hawezi kuingia mkenge. Somo kalielewa vizuri sana. Yakaja akasema kwa sababu kwamba kumbe nisimlaumu bebi wangu kwa kunizungusha kodi ya 70,000, kumbe Diamond Platnumz naye halipi kodi. Kwa sababu kwamba kama Diamond anasumbua kulipa kodi, mimi ni nani jamani? Kwa sababu kwamba mapacha wanataka maembe. Kwa sababu kwamba mwambie bosi wako awe analipa kodi. Kwa sababu kwamba shetani ni huyo Lukuga mwenyewe. Da, nimecheka sana ise. Kwa sababu kwamba ulikuwa unajua mama yako wa kambo na kwamba ulikuwa unamjua mama yako wa kambo na ukakaa kimya. BABALEVO wewe ni mbaya sana. Zuchu nyota ya ndoa hana kabisa, anao ya biashara tu kwa Diamond. Yakasa pia kwamba wewe mtoto Lukuga, sema kwamba wewe mtoto wa Lukuga mwenye makosa sana hapo ni Onesimo, maana anaona kila kitu na hasemi. Kwa sababu kwamba ila wanaume na kodi sijui kwa nini aisee. Yakasa pia kwamba bosi wako atazame eti bosi wako atazame na kuwa na pakupachika rungu yake. Uzuri sio akili. Lakini Diamond lakini ni mbahiri jamani. Anaenda kumfanya tu mwenzie, ikifika muda wa kodi anatoka mbio. Ila Diamond jamani,